Jinsi gani unatengeneza sabuni ya maji. Sasa tuendelee kuangalia video hii hapa chini, kitu gani kinaenda kutengenezwa. Tuendelee.
Tuendelee vile vile.
Unaweka sulfonic acid hii hapa, unatia kwenye ndoo sulfonic acid. Unaweka sulfonic acid vizuri kabisa. Ukishaweka sulfonic acid unatia unga lori au silesi. Unaweka unga lori au silesi. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu, kijiko cha nne, kijiko cha tano. Ukishaweka unaanza kukoroga kuelekea upande mmoja. Nakoroga vizuri kuelekea upande mmoja, hakikisha mkorogo wako umechanganyika. Hapa sasa tunaona sasa mkorogo wetu umechanganyika vizuri, umeanza kuwa na weupe fulani hivi. Ukisha kuwa weupe kama hivi, unaweka soda ash. Hii ndio soda ash yetu, unaweka soda ash. Ukishaweka soda ash, endelea kukoroga. Koroga vizuri kuelekea upande mmoja. Hapa unachukua maji kama lita 1 hivi, unatia, unaongeza lita ya pili, unaweka hapa, unaweka, unaendelea kukoroga. Kisha koroga hapa, unaweka CMC. CMC yetu hii hapa, unaweka CMC, endelea kukoroga. Tukumbuke sabuni yetu ni ya lita 10. Tumeshaweka maji kama lita 2 hivi, na kuna maji mengine tumelowekea chumvi, maana chumvi tunayotumia ni ya unga. Kwa hiyo tumelowekea maji kama lita 1, ndio ambayo haya hapo unayoona pembeni. Hapo utakoroga kwa muda fulani mpaka uone inanyumbulika vizuri sabuni yako. Utakoroga hapa tayari. Utachokifanya hapa, unaweka maji yaliyobakia yote, maana yake tumeweka lita 1 kwenye chumvi, tumeweka lita 2 humu, kwa hiyo zitabakia lita ngapi? Jumla lita 3, zitabakia lita 7. Unatia maji yote, utaweka maji yote, afu utaanza nini? Kukoroga. Utakoroga, utakoroga vizuri kabisa. Unaendelea kukoroga, unakoroga, hakikisha kabisa hadi yote imekorogeka na unakoroga vizuri isije kamwagika kama ninavyofanya mimi hapa. Nakoroga polepole, koroga kuelekea upande mmoja. Ukishaona hapa, usiweke mti humu kwa sababu mti utarudisha mzunguko na sabuni itachanganyika. Mti unaweka juu, unachukua kijiko chako, unaanza kuweka glycerin. Unaweka glycerin kijiko cha kwanza,
Matembele Chinese, biringanya, majani ya kunde, waibamia, mchicha. Nyanya chungu, biringanya, majani ya kunde,
Unaendelea kukoroga. Ukishaweka glycerin vile, sasa unachukua rangi yetu hii hapa. Unachukua rangi, unafungua kopo lako la rangi vizuri hivi, unachota rangi kidogo humu, unatia, kisha tia, unachukua formalin. Hapa ndo unaweka vyote, rangi, formalin, glycerin, perfume. Formalin naweka hivi. Hii ni preservative kwa ajili ya kuzuia wadudu na kuifanya sabuni ikae muda mrefu. Kisha fika hapo unaiweka na perfume yako. Mimi natumia leo la Rose Puff. Unaweza ukachagua perfume yoyote ile ambayo unaihitaji na kutokana na harufu ambayo wateja wako wanapendelea. Utaweka perfume yako vizuri, isiwe kali sana na isiwe chache sana perfume. Ikiwa kali sana itaboa. Alafu hapo utaanza tena kukoroga kuelekea upande mmoja. Sasa tunaona sabuni yetu inaendelea, inaanza kuwa mzuri kabisa, imeshawekwa manukato, inanukia vizuri. Imeshawekwa rangi, imebadilika rangi, imekuwa ya blue. Hapa sabuni yako inakuwa tayari kwa matumizi. Ila sasa kwa ili kuongeza uzito unaweka chumvi. Hii ndio chumvi yetu, kumbuke mwanzoni kabisa tuliloweka kwenye maji, maana ni chumvi ya mawe hii tuliloweka kwenye maji. Kwa hiyo imeshakuwa kwenye fomu ya maji, unatia kwa kukadiria kidogo tu. Hii chumvi unatia kutegemea na wewe unavyohitaji sabuni yako iwe mzito kiasi gani. Hapo unaendelea kukoroga. Unakoroga, hapo unakoroga kwa muda wa angalau dakika 5 hivi. Unakoroga. Hapa sasa hizi sabuni yako itakuwa tayari, unapata uzito ambao wewe unataka. Utaijaribu kuichota hivi. Utaichota hii hapa sabuni yako hii. Kama unaona sio mzito, maana yake unaongeza chumvi kidogo, afu utaendelea kukoroga ili kupata ule uzito ambao wewe unauhitaji. Sasa hizi mimi ninavyoona sabuni yangu kulingana na soko langu, huu uzito ndio sabuni ambao unatakiwa iwe mzito kabisa kama hivi unavyoiona. Ni nzito kabisa hii, sabuni bora kabisa, fantastic. Hii hapa haina mabonge, inatokelezea vizuri kabisa. Hii. Sasa hapa leo somo letu la sabuni litakuwa limeishia hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yetu ya Sunrise TV ili uweze kupata notification zingine za ufundishaji wa vitu vingine kabisa vya ujasiriamali ili uweze kujifunza. Kama umesubutu kuingia kwenye ujasiriamali, usiogope kujifunza, maana ujasiriamali lengo hasa ni kujifunza kutokana na makosa uliyofanya. Usisahau kutumia changamoto yako kuwa fursa. Mtaani kwako hakuna sabuni, tengeneza sabuni, anza kuuza. Hii ndo Sunrise. Asante. Hii hapa ambayo tumeitengeneza, hii inatumika kutengenezea, kusafishia vyoo, kufulia na kazi zingine ndogo ndogo. Hii inafua vizuri kabisa, shati yako inatoka vizuri. Kitu kimoja nataka kuambia kwamba sijaainisha viwango vya utengenezaji wa sabuni kwamba kama sulfonic kiasi fulani, formalin kiasi gani, kwa sababu ya mtu unaweza kutufuata WhatsApp group tukakuelezea viwango gani ambavyo unatumia kutengeneza sabuni bora kama hii. Hii ni sabuni bora kwa sababu ina povu, nzito na inaweza kutumika kwa matumizi yote kwa sababu haichubui. Karibu Sunrise, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Sunrise TZ. Vile vile kitu ambacho naweza kuambia kwamba usisahau kushare, kulike na kucomment. Alafu comment mawazo yako na sisi tunaweza kuwafanyia kazi kwa sababu hakuna binadamu aliyotimia. Karibu Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Wewe kijana unanitazama leo, anza kutengeneza sabuni na uweze kujipatia kipato. Asante. Hii ndo Sunrise. Asante.